Bana, ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu bado tuko pamoja na unaendelea kuifuatilia Gama TV kwa sababu ndio sehemu pekee ambapo ulipoichagua wewe kuwa ni sehemu muhimu kwa wewe kuweza kupata zile taarifa. Lakini pia nikushukuru tu kwa wewe ambaye umeweza kusubscribe YouTube channel yetu na kubonyeza alama ya kengele kwa sababu ndo unataka uwe wa kwanza kabisa kuweza kupata taarifa. Lakini kama bado hujaweza kufanya hivyo, mimi nakusihi tu kuweza kusubscribe sasa hivi hapa ili uweze kuwa wa kwanza kupata taarifa. Let's go back to the story. Leo ni hizi hapa zile ambazo zinakuwa zina trend. Ikiwa imepita siku chache tu mara baada ya Mheshimiwa Tundu Lissu kufanyiwa interview maeneo ya BBC Swahili na kuyazungumza mengi kati ya machache ambayo tunategemea kuyasikia kutoka kwake. Mengi yake tumeweza kuyasikia, lakini pia siku ya leo, siku ya Januari 19, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam ameamua na yeye kufunguka kuyatoa yale ya kwake ya moyoni kupitia peji yake ya Instagram. Nazungumzia kurasa yake ya Instagram, na nitakusomea vitu ambavyo Mheshimiwa Paul Makonda ameviandika, lakini pia hivi vitu ni kama virefu sana hivi kwa style moja au nyingine, lakini tutavisoma ili kuweza kujua ni kitu gani ambacho pia kimeweza kuhappen. Peji zipo kama ameposti mara 4, mimi nitaisoma kama ilivyo. Anasema katika picha ambayo ameiposti Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda, ameanza kwa kusema, acha niseme nawe kidogo kaka yangu Tundu Lissu, hasa nikianza na shukurani kwake Muumba wa mbingu na ardhi kwa kumpa kaka yetu Tundu Lissu afya njema na siha njema. Wengi walioko jimboni Singida ni Watanzania wote walihangaika kwa sala na maombi usiku na mchana, wengi wakichanga pesa zao na hatimaye Mola akajibu maombi yao. Kwa heshima na kuonyesha uzalendo na kushauri kaka yangu Tundu Lissu, rudi nyumbani utoe shukurani zako kwao. Watu wako wamekumisi zaidi ya hao unaowakimbilia hivi sasa. Ziara ya huko haina tija kwa yoyote na kuichafua serikali si kumchafua Mheshimiwa Rais, ni kuichafua Tanzania yetu sote na wewe ukiwemo. Jimboni kwako haujakuwepo muda mrefu, ni vizuri kuwa Mungu kakujalia afya, basi ukaitumikia kuwasikiliza na kuwasaidia watu jimboni kwako ambao ni Watanzania. Huko uliko wana matatizo yao na hawajawahi kuja Tanzania kutueleza matatizo yao. Zaidi wanakuona kama kituko, japokuwa hawawezi kukuambia. Ikiwa ni lazima sana kusema Tanzania dhidi ya kile unachokiita ubaya, ni lazima useme kwa hao waliowatesa na kuwaua babu zetu. Basi naomba usiache kusema, usiache kuwaambia na haya. Shirika letu la ndege ATCL sasa limefufuka. Sasa tuna ndege mpya 6 na ndege 2 zikiwa njiani. Ikiwa lazima sana uambie pia ya kwamba ile mikataba mibovu iliyokuwa inapelekea shirika la TANESCO kufa na kufikia hata umeme kukatika katika, gharama kubwa na usiotabirika. Sasa Rais Magufuli anajenga Stiegler's Gorge yenye uwezo wa kuzalisha megawati zaidi ya 2100 kwa wakati mmoja. Ikiwa lazima sana useme, basi waeleze kwamba mafisadi mwisho wao ulishafika. Tulikuwa hatuna mahakama ya mafisadi, sasa tuna mahakama ya mafisadi na wahujumu uchumi. Mafisadi na wahujumu uchumi sasa wanafikishwa mahakamani. Ikiwa ni lazima sana waeleze, naomba usisite pia kuwaambia watoto wa maskini na wanyonge sasa wanasoma bure kuanzia darasa la kwanza mpaka kidato cha 4. Ndugu yangu na kaka yangu mpendwa Tundu Lissu, kama lazima sana ukae na hao wazungu waeleze, naomba uwaambie pia ya kwamba sasa miundombinu na barabara zinajengwa kila kona ya nchi ya Tanzania. Hata utakaporudi Tanzania utapita flyover ya Mfugale. Lakini pia anaendelea kwa kusema Mheshimiwa Paul Makonda kwa kuandika kupitia kurasa yake ya Instagram, anasema ikiwa ni lazima sana waambie, basi usiache pia kuwaambia ya kwamba mashirika ya umma pamoja na mikataba iliyokuwa imeingiwa na makampuni, sasa hivi serikali inapata dividend. Ikiwa ni lazima sana waambie wale wanyama tembo na twiga walikuwa wakisafirishwa na kuuawa, sasa hawasafirishwi tena kwenye ndege wala hawauawi na wapo salama, hivyo waje kututembelea Tanzania, tunahitaji watalii. Ikiwa ni lazima sana waambie basi Tanzanite inapatikana Tanzania tu, tena Arusha pale, na duniani kote ni kwetu tu Tanzania. Tumejenga ukuta sasa kuhakikisha Tanzanite inalindwa, na sasa thamani ya Tanzanite inaonekana kwenye mchango wa pato la taifa. Ndugu yangu na kaka yangu mpendwa, kama ni lazima sana yale madini waliokuwa wanayasafirisha kwenye makontena na kutuambia ni mchanga tu, sasa yanabaki ndani ya nchi yetu na tayari taifa limeanza kunufaika, na wale wajanja wanaosafirisha kwa kutorosha wanakamatwa. Juzi tu hapa wamepelekwa mahakamani. Ndugu yangu Tundu Lissu, kama ni lazima sana waambie basi miradi ya maji kutoka Ziwa Victoria, mradi wa maji ya Dar es Salaam, mradi ya maji Mbeya. Sasa hivi maji yanapatikana, na kadri siku zinavyozidi kwenda rais anazidi kutenga fedha kuhakikisha wananchi wanapata maji. Kama ni lazima sana waambie basi migogoro ya wafugaji na wakulima imepungua sana na hawachinjani tena, Watanzania wanakaa mezani wanayamaliza. Lakini kama ni lazima sana waambie basi kwamba Rais Magufuli anapanua tena bandari ya Dar es Salaam kuhakikisha kwamba zile meli kubwa zenye mizigo mikubwa au mizigo mingi zinakuja kwenye bandari ya Dar es Salaam. Na kama ni lazima sana waambie basi, naomba uendelee kuwaambia ya kwamba Tanzania mpya inakuja, Tanzania mpya inajengwa na Tanzania mpya ni ya Watanzania wote. Ndugu yangu Tundu Lissu, nakukaribisha tena unaporejea katika taifa letu, taifa hili la Tanzania, utakuwa tayari Terminal 3 Airport imeshaanza kufanya kazi, na usisahau kupiga selfie, maana nyumbani kumenoga. Kama ni lazima sana waambie, tangu mwaka 1909 ilikuwa inajengwa reli ya kati kwa ajili ya kusafirisha mipira kutoka Kongo kuleta bandari ya Tanzania, kuleta bandari ya Dar es Salaam na Wajerumani. Sasa awamu hii Rais Magufuli anajenga reli ya Standard Gauge, tena kwa fedha zetu wenyewe, fedha zetu za ndani. Kama ni lazima sana waambie wafanyakazi sasa wanafurahia mifuko ya hifadhi na mafao yao, mishahara ya wafanyakazi haicheleweshwi tena. Mheshimiwa Paul Makonda anaendelea kuandika kupitia kurasa yake ya Instagram, anasema kwamba kama ni lazima sana waambie viwanja vya ndege vinajengwa na rada kulinda anga letu zinajengwa na usalama wa nchi unazidi kuimarishwa. Usisahau tena kuwaambia bajeti ya afya imeongezwa sana, hospitali na vituo vya afya vinajengwa, huduma za mama na watoto pamoja na wazee zinaboreshwa, madawa yanapatikana sasa mahospitalini. Wakati unakaribia kuwaaga na unataka kuwaambia la mwisho, basi waambie wamachinga wana vitambulisho vya kuwafanya wafanye kazi bila kubugudhiwa wala kusumbuliwa na yeyote. Waambie pia wamachinga wana bima za afya. Ndugu yangu Tundu Lissu, kama ni lazima sana ukae na hao wazungu waeleze basi habari za bomba la mafuta linalojengwa kutoka Uganda kuelekea kwetu Tanga kuimarisha uchumi wetu kwa ujumla. Kama ni lazima sana waambie serikali ya Tanzania ni ya viwanda, viwanda vinajengwa na Watanzania wanapata ajira. Kama ni lazima sana waambie basi waambie kwamba sasa hivi Tanzania mfumko wa bei umeshuka. Kama ni lazima sana waambie basi ndugu yangu, usisite basi, na unapokuwa unataka kusema hayo unayoyataka kuyasema, naomba na mimi nikuongezee na ya kwangu na ya Watanzania tulioko huku tunaojua kinachoendelea. Kama lazima sana useme, waambie interest rate imeshushwa na Watanzania wanaendelea kukopa. Kama ni lazima sana waambie hakuna njaa tena, chakula kipo cha kutosha, mpaka tunawauzia Umoja wa Mataifa wakasaidie makambi ya wakimbizi, watu wanalima na wanavuna. Kama ni lazima sana waambie pia Tanzania ni miongoni mwa nchi 5 za Afrika ambazo uchumi wake unakuwa kwa kasi. Kama ni lazima sana waambie waje wawekeze Tanzania, hakuna tena rushwa, hakuna tena 10%, mambo yamenyooka. Namaliza kwa kushangaa leo watu waliochukua madini yetu, waliotutawala na kuwafanya watu weusi kuwa watumwa, leo unawaomba kuunge mkono ili uwe rais. Utakuwa rais wetu au wa watu weupe? Tutakuwa tumekuchagua sisi au umechaguliwa na wazungu? Hivi unapitishwa na wazungu kugombea rais au na wanachama wa chama chako? Ni vikao vingapi vya chama haujahudhuria?
Mbaya zaidi, unajua mwenyekiti wa chama ambaye kimsingi ndiye aliyekupigania kutafuta fedha, kukaa na wewe Nairobi na kuja mpaka Ubelgiji, umeamua kumwacha ateseke na kutumia nafasi yako ya uraisi ustaafu TLC kuwashawishi mawakili wajitoe ili aendelee kuteseka, huku wewe ukitumia fursa hii kutafuta uraisi. Hauhangaiki wala haufikirii kwamba ni wakati mwafaka kurudi kuja kumpa moyo kama ambavyo alifanya yeye. Kweli hayo ndiyo malipo unayompa Mbowe kwa kukuhangaikia wewe upate matibabu bora. Tulitegemea wewe kama mwanasheria ungekuwa umerejea nchini na kumsaidia Mbowe, lakini uroho wa madaraka umekufanya kutumia matatizo yako kujiimarisha kisiasa na kutafuta uraisi. Ni mimi mdogo wako Paul Makonda. Of course, bana, hayo ndio machache kati ya mengi ambayo ameandika Mheshimiwa Paul Makonda kupitia ukurasa wake wa Instagram leo siku ya Januari 19, 2019, ikiwa ni siku 19 tu tangu pale mwaka ulikuwa umeanza, na hivi ndivyo vitu ambavyo vinakuwa vinaendelea, na hayo ndio yaliyojiri kupitia Instagram na zinazo trend ndio hizo hapo. Kama kawa, usiache kutufuatilia kupitia Gama TV. Kama bado hujaweza kusubscribe, unaweza ukasubscribe sasa hivi hapa, alafu ukabonyeza alama ya kengele. Mengine mengi ambayo yanaendelea kutrend kupitia Instagram, mimi nitakuwa nakusogezea.